Kabla hujalipia Day Trader Challenge, kuna mambo muhimu sana unatakiwa uyajue, kwa sababu ukweli ni huu: watu wengi wamekuwa wakiingia katika hizi challenge bila kuelewa, mwisho wa siku wanapoteza pesa na kuanza kusema kwamba ni scam. Ila usijali, leo nipo hapa kwa ajili ya kukuambia ukweli wote bila kukuuzia ndoto, nikimaanisha kwamba bila kukuficha kitu chochote. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika katika chaneli hii, jina langu naitwa John Gilbert, wengi mnafahamu jina la brand yangu ambayo ni Limulimu Hustle, na leo nipo hapa kuzungumzia masuala ya trading mindset na opportunity zinazohusiana na day trading. Na leo nataka niongee kwa uwazi kuhusu forex challenge ambayo inaitwa Day Trader Challenge. So Day Trader Challenge ni mfumo ambao una trade kwa kutumia account kubwa ya kampuni, sio pesa zako. Wewe unacholipia ni challenge fee, gharama ndogo ya kupata hiyo account kubwa ya kampuni, na ukifanikiwa kufikisha profit target, viwango vya faida bila kuvunja sheria, unapewa faida utakayokuwa umeipata. Na uzuri, hakuna phase 1 wala phase 2. Day Trader Challenge ina umuhimu gani? Hii inasaidia watu ambao wana strategy nzuri lakini wanakwama kwa sababu ya mitaji midogo. So nitakupeleka kwenda kuiona hiyo Day Trader Challenge yenyewe ili uweze kuelewa vizuri kwa vitendo. Kwenye screen yangu hii ndiyo challenge yenyewe ambayo nilikuwa naizungumzia, na katika hii challenge kuna vipengele vinne muhimu ambavyo inabidi uvifahamu. Kipengele cha kwanza kimeandikwa lock in your time limit. Kipengele cha pili kimeandikwa choose your stake. Kipengele cha tatu kimeandikwa multiply your payout, na kipengele cha nne kimeandikwa meet the challenge target. Nitavielezea hivi vipengele vyote. So tukianza kipengele cha kwanza ni muda ambao wewe unataka challenge yako idumu. Kuna lisali moja, masaa mawili, manne na masaa 8. Mimi hapa nitakushauri tembea na masaa 8. Na hapa ndo ile challenge fee, gharama ndogo ambayo unalipia ili kupata hiyo account kubwa ya kampuni, na gharama hii inaanzia $5 mpaka $500. Sasa kuna $5, $10 na kuendelea. So let's say labda unataka ununue hii challenge kwa $20, manake utahitajika ulipe hiyo $20. Na kipengele cha tatu kinaandika kwamba multiply your payout. So hapa unazidisha mtaji wako ili uone kwamba utaenda kupata faida kiasi gani. Nisikilize kwa makini. So let's say umelipia $20, maana yake $20 ukizidisha mara mbili kwenye hii challenge ukifanikiwa utaenda kupata $40. Let's say $20 ukizidisha mara tano kwenye hii challenge ukifanikiwa unaenda kupata $100. $20 ukizidisha mara 10 kwenye hii challenge ukifanikiwa unaenda kupata $200. So unaweza ukaona kwa gharama ya $20 unaweza kupata mpaka $200. So let's say kwa mtu ambaye anaenda kulipia fee ya $100, akizidisha mara 10 ana uwezo wa kupata mpaka $1,000 kwenye hii challenge. Sasa tuje katika kipengele cha nne na ndo kipengele muhimu. Kipengele hiki ni profit target na drawdown. Kwa pamoja naweza nikaita vigezo ambavyo unabidi uhakikishe kwamba unavifikia ili uweze kupata profit, faida ambayo utakayokuwa umeipata. Kigezo cha kwanza ni profit target. Hiki ni kiwango cha faida ambacho ukikifikia katika hii challenge unakuwa umepass, unakuwa umepita katika hii challenge na unapata faida yako utakayokuwa umeitengeneza. Naongelea hiyo $1,000. Lakini kigezo ambacho hutakiwi kukivunja ndo kinaitwa drawdown. Ili utakavyo trade, hakikisha kwamba haupati hasara inayozidi $40. Ukipata hasara inayozidi $40 unakuwa umeshindwa challenge yako. Naona hapo tutakuwa tumeelewana vizuri sasa. So hapa nimeshakuelezea kwamba Day Trader Challenge ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Umeona, in case let's say umeipenda, unahitaji Day Trader Challenge, utakachokifanya ni very simple. Una click katika hii button ambayo imeandikwa go. Yes. Kisha click katika go, itakupea katika ukurasa mwingine. Yes, na katika ukurasa huu hapa kuna kipengele muhimu ambacho ni contact information, inabidi uzijaze. Utahitajika ujaze email yako, then utahitajika ujaze nickname. Nickname utajaza jina lolote, email make sure unajaza email ambayo ipo katika simu yako. So tukija katika nickname, mimi naweza nikajaza let's say Johnny. Yeah, very simple. Then katika billing detail pia kuna information ambazo inabidi uzijaze. First name, jina lako la kwanza, last name, jina lako la mwisho. Very simple. Nchi ambayo uliopo, mimi nipo Tanzania, nimejaza hapo, utajaza nchi ambayo upo. Yes, street address unaweza ukajaza eneo ambalo wewe upo. Let's say kama hapa mfano Magomeni, au unaweza ukajaza Kinondoni, kulingana na wewe uko wapi au unataka ujaze eneo gani. Hapa kwenye town, mji, utajaza Dar es Salaam. Hapa utakuja utajaza Dar es Salaam pia hapa kwenye state.
Yes, kwenye post code unaweza ukajaza 00 zikiwa 5. Kwenye namba ya simu unaweza ukajaza au ukaacha kwa sababu ni option. Lugha weka English. So baada ya kuwa umejaza hivyo vipengele, sasa unaenda katika hatua nyingine, na hii hatua ndio ya wewe kulipia hii Day Trader Challenge. Na kwa kulipa $100 utapewa account size ya $10,000. Account ambayo utakayopewa itakuwa na $10,000. Yes, kama unavyoona. Sasa njia za malipo ili uweze kupata hiyo account, kuna njia mbili. Kuna kupitia credit card ambayo ni namba moja. Hii utalipa kwa kupitia mfumo wa benki. Kama una kadi yako ya benki, unalipa kwa kupitia benki. I hope kwa watu ambao wana akaunti za benki wanajua jinsi ya kufanya manunuzi online kupitia benki. Utajaza jina, utajaza credit number na vitu vingine. So kwa wale ambao wanapenda kutumia crypto, unakuja katika option ya pili, pay with crypto. Kwa ukisha click katika pay with crypto, unakuja una click hapa katika hii button, unaweka tiki na una place order. So baada ya ku place order utapewa katika ukurasa mwingine, na katika ukurasa huu hapa utahitajika ujaze information zako, jina lako, nini, email. Yes, make sure hivyo vimejazwa, mji. Sasa tuje katika kipengele cha coin gani ambayo unaenda kuitumia kufanya malipo. Unaweza ukatumia Bitcoin, unaweza ukatumia Dogecoin, unaweza ukatumia USDT na network tofauti tofauti. Kuna USDT BSC chain, kuna USDT ERC20, kuna USDT Polygon na kuna USDT TRC20. Na kila network gharama yake inakuwa tofauti. Hapo unaweza kuona $102, $100, dola ngapi, so whatever utachagua. Lakini mimi nakushauri unaweza ukatumia ERC20 au TRC20 whatever. So labda let's say unatumia TRC20 ambayo unabidi ulipe $102.9. Kwa hiyo ukiklik hapa unakuja katika hii button ya chini ambayo imeandikwa complete checkout. Ukisha click katika complete checkout itarudi na automatically itakuleta katika ukurasa huu. Na ukurasa huu hapa unapewa address sasa ambayo utaenda katika exchange yako ambayo unaitumia, let's say Binance, KuCoin, whatever au Trust Wallet kwenda kufanya malipo. So let's say mimi hapa nitaenda katika exchange yangu ya Binance. Nitaenda katika exchange yangu ya Binance au exchange yangu yoyote ya Bybit kwa ajili ya kukuoneshea. Kwa hiyo na copy address na muda ambao unabidi nifanye malipo ni ndani ya masaa mawili. Kwa hiyo unaweza kutumia address au unaweza ukaingia katika exchange yako ukascan QR code na ukafanya payment, very simple. So naenda katika exchange kukuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya payment.
So guys, baada ya kuwa tayari umeshafanikiwa kucopy address yako, ukifika katika exchange yako, tafuta sehemu ambayo imeandikwa send au withdraw. Click hapo, nenda katika withdraw on chain. Ukisha click katika withdraw on chain, ukisha click katika withdraw on chain, chagua USDT. Yes, ukisha click katika USDT utahitajika uweke address katika kipengele cha kwanza, ndio unaweka address ambayo umeicopy. Kwa una paste address yangu hapo. Yes, then hii ni USDT TRC20, kwa unaweka hapo. Yes, na kule nimeambiwa kwamba nilipe USDT 102.9, kwa naandika USDT 103.9 kwa sababu huku katika hii exchange wanachukua makato ya USDT moja, kwa hiyo kule zitaenda USDT 100.2. Kwa hiyo ukishafika katika kipengele kama hiki, kama una hela katika exchange yako, una click withdraw na finally unakuwa umefanikiwa kulipia challenge.
Baada ya kulipia utapokea ujumbe wa namna hii katika email yako ambayo utakuwa umeijaza kule, na ujumbe huu utakuja hapa na kuambia welcome to Eightcap Challenge, na wanasema kwamba you are ready to trade, na kama hapa wanasema hi John Gilbert, you are 10,000 day trader. Account yangu ipo tayari, kwa hiyo naweza nikachukua detail ambazo nimetumiwa hapa nikaenda kuziconnect katika MetaTrader 5 yangu, na details zenyewe na kuonesha ni hizi hapa palipoandikwa platform login. Hizi ndio detail. Kwa hiyo unachokifanya cha kwanza, unabidi uwe na MetaTrader 5 katika simu yako. Cha pili, unakwenda kucopy server, yes, kama hivi una copy, then unaenda katika MetaTrader 5 yako. Traders wanaelewa, katika search pale unaenda unaipaste. Ikishakuja hiyo server unabonyeza, unachukua hii login. Yes, ukishachukua hii login unaijaza hapo, unachukua password pia unaijaza, na automatically unakuwa umefanikiwa kuiconnect account yako ya $10,000 katika MetaTrader 5 yako, na hapo unakuwa uko tayari kutrade, na ukipata faida yako baada ya kufikisha vigezo utakavyokuwa umepewa, unaweza kutoa faida yako. So turudi katika point yetu. So, nakwenda kusuggest vitu vinne ambavyo ukivizingatia na kuvifata vinaweza vikakuongezea wewe chance ya kupasi challenge yako ikitokea umenunua Day Trader Challenge. Haya ni maoni yangu binafsi, na kitu cha kwanza, hakikisha una strategy ambayo iliyojaribiwa. Najua kwamba kila trader ana strategy yake ambayo anaitumia, lakini ninaposema kwamba strategy iliyojaribiwa ni strategy ambayo umeipractice either katika demo account au katika account nyingine yoyote. Hii itakusaidia ukienda katika Day Trader Challenge na hiyo strategy, utajua nini unafanya, kwa sababu ni strategy ambayo umeipractice na sio strategy ambayo let's say umekuwa ukijifunza tu, ni strategy ambayo umeijaribu. Kwa hiyo itakuongezea chance ya wewe kupasi challenge yako. Kitu cha pili, make sure kwamba unakuwa ni trader mvumilivu. As you know kwamba a good trader ni ule trader ambaye anaweza kuvumilia. Kuna baadhi ya traders wakiona price ina retest tu, unakuta anaanza close position zake, na kwa kufanya hivi kuna kupunguzia chance ya kupasi challenge yako. Kwa make sure ni mtu ambaye unakuwa mvumilivu, umeweka setup yako, either price ifike katika stop loss you call it a day, au price ifike katika take profit you call it a day. Kitu cha tatu, make sure kwamba una good risk management. Yes, a good trader ni trader ambaye ana good risk management. Naposema good risk management inamaanisha kwamba unakuwa na uwezo wa kuriski kidogo na kutarget kikubwa. Sasa nakwenda kukupa mfano. Chukua challenge yako ya dola 10,000, umeambiwa kwamba profit target unabidi upate dola 100 na drawdown kiwango cha hasara kisizidi dola 40. Sasa kwa trader ambaye ana risk management mbovu anaweza kuriski mpaka dola 25 mpaka dola 30 kwa trade moja, na kwa kufanya hivi kuna kwenda kukupunguzia chance ya wewe kupass challenge yako, kwa sababu ikitokea umepoteza tu trade moja au mbili unajikuta tayari umeshavunja kigezo cha drawdown. Lakini kwa trader ambaye mwenye good risk management, yes, anaweza akariski dola 8 mpaka 10 per trade kwa trade moja tu. Hii itakupa chance ya wewe kuchukua multiple trades ambazo zinaweza zikakusaidia na kukuongezea chance ya wewe kupass challenge yako. Cha nne na cha mwisho ambacho ni muhimu sana, hakikisha kwamba unakuwa na uwezo wa kufuata sheria zako hata ikitokea siku trade haijaenda vizuri. As you know kwamba kwenye market kuna siku mbaya na kuna siku nzuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya traders wakiona kwamba leo wamepata siku mbaya, unakuta inawavuruga kabisa na inawapelekea kwenda kuboronga risk management yao na the way ambavyo wanavyotumia strategy yao. Kwa hiyo unabidi uwe trader ambaye unakubaliana na matokeo. Yes, kama nilivyotangulia kusema kwa kuna siku nzuri sokoni na kuna siku mbaya sokoni. So hakikisha unakuwa ni trader ambaye una stick kwenye sheria zako hata ikitokea kwamba siku trade imeenda vibaya. So kuna watu watakuwa wanajiuliza kwamba Day Trader Challenge ni scam au sio scam. Kwa experience yangu Day Trader Challenge sio scam, kwa sababu business model ya forex challenge yoyote inaeleweka. Ni kwamba kampuni inaanzisha challenge, watu wanakuja wananunua challenge. Katika watu wanaonunua wapo ambao wanaopasi wanafanikiwa na wapo ambao wanaofeli wanashindwa. Yes, ikitokea watu wamefeli wameshindwa, hii inakuwa ni faida kwa kampuni, kwa sababu gharama za kununua hiyo challenge ni pesa zinakuwa zinabaki katika kampuni, na ikitokea kwamba watu wanapasi challenge, maana yake kampuni inabidi iwalipe watu pesa kama faida. Yes, kwa hiyo unaona kwamba hapo kuna mzunguko wa pesa, pesa inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana nasema kwamba hii sio scam. So baada ya kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikitokea kwamba unaona Day Trader Challenge inaweza ikakufaa, usisite kubonyeza link imekuwekea hapo chini. Chukua time yako, nenda kaangalie hiyo challenge, fanya research, jiridhishe, kaa chini na ufanye maamuzi yako binafsi, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukusogezea fursa yoyote ambayo mimi nimekutana nayo na nimeifuatilia na naona kwamba fursa hii inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine, ndio kitu ambacho mimi nakifanya. So ikitokea kwamba kwenye hii video kuna sehemu hujaelewa au una swali, dondosha comment yako hapo chini, nikiona nitaijibu vizuri sana. Bye bye.